Wiki mbili anacheza na chatu, si jambo la kawaida kabisa, ni kishindo cha wakoma hicho.
Kabisa.
Bado tutazidi kuamini Mungu na tutazidi kumwamini Mungu katika kishindo hiki anachozidi kuweka kwetu ama kwa mtumishi wake, kwa sababu unaona katika vitu mbalimbali, mahojiano ya hapa na pale, wanashangaa kabisa kwamba hapa. Na mimi nikaona niulize kidogo kule, nikauliza kwamba huku kuna wanawake wengi, yani kule Central. Nikasema mmeweka wanawake wengi sana huku. Akasema wanawake hamna. Nikasema kwa nini hawako? Sema hao hawapatikani kwenye matukio magumu, vijana ndio wanapatikana kwenye matukio magumu. Sasa mimi nikatabasamu tu nikijua kabisa kwamba nafasi yangu bado ipo kule, kwa sababu bado na mimi nazidi kuongea, alafu na wananifahamu fika kabisa, yani wananijua kama njaa, yani wanajua kabisa huyu ni mke wa Mwakipesile na kanajifanyaga sana haka. Hata mwingine juzi kaongea naye karopoka hivyo hivyo, kaongea akasema yani hiki na kimme chake, yani havisikii, yani hiki na kimme chake. Akasema oh, asante, kumbe nimeweka hata kwenye kikundi hiki na kimme chake. Amesema hata Mama Beda katika ushuhuda wake kwamba hapa kifo, yani hata sijutii kwa hapa nikufa hapa. Yani rohoni nina amani kabisa kwamba hapa ni wewe njoo tu, kuliko kuishi dunia iliyochoka hii ambayo tunakokwenda njia imebana kabisa, haieleweki na kwenda wapi. Mnaosubiri hata mje muoepo kwanza, subiri subiri kidogo. Yaani subiri subiri, yani Mungu nisaidie tu mchungaji apite hapa mpaka nioepo kwanza kidogo. Yaani angalau na mimi niitwe baba fulani. Huku mbele utajuta hata mtoto wako huyo kumuita ni mtoto wako. Utakapomuona ni shoga, utakapomuona sijui na anavuta bangi anafanya hivi, watoto wa kike matukio mabaya, watoto wa kiume matukio mabaya, hatutafurahia huku mbele. Lakini tukiitengeneza nchi yetu ikawa ya haki, huku.